Bado tunaendelea na Twice Trouble. Kidogo tunauona mtaa Lagos unaopatikana Nigeria. Tunawaona watoto wakicheza mpira wakifurahi kwa sababu mashule yamefungwa, basi wakawa wanafurahi wanacheza mpira. Kidogo tunamuona baba wa watoto wawili akitoka nje na gazeti lake. Aliwatakia salamu majirani zake, lakini majirani kila mtu alikuwa bize na mambo yake. Kidogo tunaona watoto bado wakiendelea kucheza mpira kwa sababu furaha yao ni ya muda mchache, maana mara nyingi hawapatagi muda kama huu wa kucheza pamoja. Kidogo tunamuona mama akimbembeleza mtoto wake, huku baba wa watoto wawili
Akisogea na kutoa salamu, habari zenu, lakini hakuna mtu ambaye aliyemjibu, kila mtu alifanya mambo yake. Kidogo
tunamuona mwanamama amesimama kwenye geti la watu anapiga kelele, we mwanaume toka huko ndani, nimekuchoka. Kila siku unaniambia unaenda kikazi, kumbe unakuja unajifungia huku na wanawake wengine. Mimi nifanye nini urizike we mwanaume? Kila kitu nakufanyia, nimekwambia toka huko ndani kabla sijauvunja huu mlango, nimekwambia toka, kwa sababu we mwanaume huridhiki kabisa, ninachokufanyia usikii. Yule mama akiendelea kuugonga ule mlango kwa hasira, tunawaona hao watoto wawili wakicheka wakifurahi,
na huku yule mama akiendeleza na kelele zake, anaambia we mwanaume toka huko ndani. Huyu kaka mtu akawa anamwambia mdogo mtu, twende tukasikilize na sisi baadaye tupate story ya kumwenda kumwambia baba. Huyu mama akaendelea kuupiga mlango kwa hasira. Mdogo mtu anamwambia tusiende bwana, yule ataenda kutupiga. Kaka mtu anamwambia twende, yule hawezi kwenda kutupiga, sisi ni wajanja kumzidi. Hakikisha chungwa lako umeliweka sehemu, kwa sababu yule mama ana hasira sana. Tukiwa tunakimbia tunakuja kuyapitia tunaondoka. Akamwambia kuwa makini, njoo kwanza. Njoo nikwambie, twende pole pole, tembea pole pole. Wakawa wananyata pole pole, wakamfuata yule mama pole pole. Mama naye akiendelea kupiga mikelele, anamwambia toka we mwanaume, nimekuchoka we mwanaume, kila siku we unanichiti tu, kila siku unanichiti. Watoto baada ya kufika hapo wakaamua mshtue yule mama. Mama alishtuka sana, akaambia nyinyi watoto hamna adabu, nyinyi mmelelewa na nani? Wakawa wanacheka. Anambia nyinyi kwa nini mnafanya hivyo? Akaambia wewe tangu mwanzo ulikuwa unatupigia kelele. Kelele gani washenzi wakubwa, nyinyi watoto msinichanganye. Sisi tunakuchanganya nini? Unachanganywa na huyo mume wako ambaye amemfungia mwanamke ndani. Anasema nyinyi watoto msinivuruge kabisa, nitawacharaza sasa hivi, nitawapiga fimbo sasa hivi. Wakawa anambia wewe utampiga nani? Nenda kampige mume wako huko. Anaambia wewe mtoto usinijibu hivyo, nitakucharaza sasa hivi na nitakupeleka kwa baba yako. Anasema wewe huwezi kutupeleka sehemu yoyote, nenda kamtoe mume wako. Huyu mama akawa anashangaa, anasema hii dunia kweli imebadilika. Wewe mtoto mdogo hakunijibu mimi kweli? Wale watoto wakajibu wakasema ndio tunakujibu vibaya, utafanya nini? Yule mama akapandwa na hasira, akavua kiatu chake akaanza kuwakimbiza. Wale watoto wakakimbia, kila mmoja akapita njia yake. Yule mama akawa anarudi na hasira, anasema hawa watoto waliolelewa na mzazi mmoja wana shida sana hawa. Niendelee na wewe, we mwanaume toka huko ndani, nakwambia toka huko ndani, mimi sijakusahau. Na huku watoto wakiendelea na mbio zao wakizani yule mama bado anawafuatilia. Wakakutana na baba yao. Baba yao akamwambia njoni, njoni hapa nyote watoto, tangu asubuhi mlikuwa wapi? Na mimi hamkumbuki niliwaambia msitembee tembee hovyo, na viatu viko wapi? Na wewe mkubwa ndo unatakiwa umuongoze mdogo wako, lakini husikii. Wewe mtoto unataka nini? Au unataka kuniua mimi baba yako? Kila kitu nafanya kwa ajili yenu, lakini hamsikii nyinyi watoto. Sema sisi tulikuwa hapo tu tulikaa. Sema mlikaa vipi? Nasikia mnakula katika majumba ya watu. Mimi sipendi, msinifanye mimi kama sina akili. Mimi najua watoto zangu nyinyi ni wakorofi. Usiniambie kwamba ulikuwa hapo. Tunasema sisi tulikuwa hapo tu baba, hatujaenda sehemu mbaya. Anasema mimi sipendi hii tabia, mimi siipendi ya kwenda huku na huku, kwenda huku na huku, siipendi nyinyi watoto. Yule mdogo akawa anamwambia wewe utafanya nini baba? Baba akashangaa sana, akamwambia wewe mtoto ndo akunijibu mimi hivyo? Na hii tabia ndo unamfundisha mdogo wako siku hizi. Nyinyi watoto mmebadilika sana. Kidogo kunatokea msichana mmoja ndani ya nyumba anayejuana na baba yao. Yule msichana akamsalimia. Baba yao akawa anamuongelesha, anamwambia umependeza sana. Siku nyingi nilikuwa sikuoni, kwani ulipotelea wapi? Yule msichana anamwambia nipo tu. Anasema umependeza sana, siku hizi umebadilika sana, hadi maumbo yako kweli yamebadilika. Umekuwa nane nane. Yule msichana akawa na furaha sana, akawa anacheka. Huyu mtoto akamwambia wewe hujapendeza chochote, hebu toka hapo usitupigie kelele. Anasema unanijibu hivyo? Baba mtu akamwambia wewe nitakupiga sasa hivi. Wewe uone huyu ni mgeni? Wewe mtoto, kila siku mimi nakufundisha jinsi ya kuheshimu watu wazima. Kwa nini unakuwa na tabia kama hii wewe mtoto? Yule mdada akawa anafurahi anavyogombezwa huyu mtoto. Akamwambia wewe achana naye tu, mimi nataka niondoke. Akamwambia usiondoke, wewe baki tu. Huyu mtoto akawa anamwangalia kwa hasira. Akawa anamwambia wewe kama unaondoka wewe nenda bwana, usitupotezee muda hapa. Yule mbaba akawa anamwangalia kwa hasira. Wewe mtoto, hivi kwa nini unakuwa na tabia kama hivi wewe? Wewe hutonyooka kabisa, utakuwa hivi hivi mfupi, idiot wewe. Kwa nini unakuwa na tabia kama hivi? Yule mdada akamwambia basi mimi naondoka, usijali, tutaonana tu. Akamwambia basi ningoje kidogo hapa tuongee. Akamwambia basi tukutane sehemu fulani mimi na wewe. Akamwambia basi usijali, tutakutana tu, usiwaze wala nini. Basi yule mdada akawa anafurahi anaondoka. Yule mbaba alibaki na furaha sana. Mara ghafla akageukia watoto zake, akaamua akae chini kwa hasira. Akawaambia nyinyi watoto, kwa nini nyinyi hamsikii?
Lakini mara hii hapa nitawafukuza na muondoke kabisa kwenye nyumba yangu. Akamwambia sisi hatuondoke hapa. Akamwambia wewe unaongea kama nani? Du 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 du, mshenzi mkubwa. Akamwambia ingieni ndani mkabadilishe nguo. Siku ya pili baba anaonekana anajiwekea chai akiwa peke yake, huku akifikiria mambo mengi sana kuhusu watoto wake. Anasema hawa watoto mimi nawalea lakini hawasikii. Mara ghafla watoto wakatokea. Wakamwambia baba, sisi tunataka kuondoka hapa bana, tumechoka. Anambia wewe umetuchosha wewe mzee. Kila siku hapa unatupigia mikelele. Anambia nyinyi ondokeni, kama unataka kuondoka ondokeni. Nyinyi ya nini? Nyinyi nendeni. Anasema sawa, sisi tunaweza kuondoka kwa sababu hapo unashaanza kutuletea majito ambayo hatuyaelewi. Unatuletea mamama ambayo hatuyaelewi hapa. Anasema hivi nyinyi watoto mnanifikiriaje nyinyi? Mimi mnafikiri nashindwa kuwacharaza sasa hivi? Naweza nikawatandika sasa hivi na muondoke hapa. Mimi sitaki mchezo. Yule mdogo akawa anamwambia wewe utafanya nini wewe? Yule mdogo ndo anajiona kwamba yeye tayari kashakuwa mtu mzima. Anambia mara hivi, mara hivi. Kwa nini nyinyi watoto hamsikii? Anasema baba wewe ndo unaanzisha haya mambo. Kila siku wewe ndo unatufanyia haya mambo bwana mzee. Anasema hebu toka hapa, nyamaza mshenzi mkubwa.
Unajiona unaweza kuongea kuliko mimi?
Baba, si tunakwambia ukweli tu. Kama unakasirika we kasirika tu. Ushaanza kutuletea watu hapa. Unataka tuteseke ama nini? Unataka tuteseke? Kama umetuchoka baba, si tuambie tu bana. Kama umetuchoka tuambie. Kaka mtu anamwambia we mwambie tu mzee. Huyu baba akaanza kuomba, anamwambia Mwenyezi Mungu, hawa watoto wamepatwa na nini? Kama hawa watoto wameanza kuvuta bangi, Mwenyezi Mungu waondoe huko, kwa sababu washaanza kunichosha. Nyi watoto hapa nitakuja kuwapiga vibaya sana. Hapa kama mtaki ondokeni. Anasema baba, sisi hapa hatuwezi kuondoka kwa sababu hapa ni nyumbani, na kama unataka tuondoke basi tuambie sisi tuondoke sasa hivi. Tuambie basi tuondoke. Mzee akaamka kwa hasira akaambia nyi watoto mnataka nini? Nyi watoto kila kitu namfanyieni. Kama chakula mnapata, kila kitu mnapata. Mnataka nini? Nyi watoto mnakotaka nendeni sasa hivi, mshanchosha. Nyi watoto mmenichosha kabisa baba yenu. Nyi mnataka nini? Hebu nendeni huko. Kama mnataka kuondoka nendeni. Anasema baba wewe unavyotaka sema. Hebu ondokeni hapa, ondokeni hapa nini? Anasema sisi tunaondoka lakini sisi tushakwambia ukweli. Wakasema sisi tunaondoka lakini mzee kitakachotokea wewe ndio umesababisha. Akamwambia nendeni bwana, msinisumbue nyinyi watoto bwana. Mmeshanichosha. Hawa watoto wamepatwa na nini? Mzee akabaki anajiuliza maswali kichwani mwake. Hivi hawa watoto wamepatwa na nini? Kwa sababu mimi ninavyopambana kwa ajili yao hawa watoto lakini hawafikiri kabisa. Nyi watoto msirudi tena hapa nyumbani hapa. Msirudi tena nyi watoto washenzi wakubwa nyi. Mimi napambana kwa ajili yenu kumbe nalea nyoka. Siku ya pili yule baba anaonekana na ule msichana ambaye alikuwa akimsifia pale. Na hawa watoto nao wamejificha hapa nyuma ya mlango akimgoja baba yao. Basi yule mzee akawa anamsifia sana yule msichana, anamwambia siku ile sijapata nafasi ya kuongea na wewe. Maana wale watoto wanaongea sana kama chiriku, sikupata ile nafasi kabisa yani, lakini leo najivunia kabisa kwa sababu mama yao alinikimbia wakati wa shida, na hawa watoto ambaye ameniachia wote ni shida. Yani leo nina furaha sana kuwa na wewe. Yani nikuimbie kajimbo kazuri ufurahi. Kidogo anatokea watoto wanamwagia ule mdada rangi. Wanamwambia wewe dada, kwa nini unamganda baba yetu kama ruba? Kwa nini unamganda baba bwana? Sisi hatutaki bwana, ondoka zako huko bwana, tumekuchoka. Yule mdada akawa na hasira sana, mpaka baba yao akawa amekasirika sana, akawa anatafuta silaha. Kidogo akaona jiwe, akaambia leo nawaua leo. Nawaua. Kidogo mbele yao kukatokea watu, wakawa wanawaambia nyinyi ndio tulikuwa tunawatafuta, kwa sababu wamekuja pale wakang'oa vitunguu vangu wakavitupa tupa vibaya sana, leo ndo tumewakamata. Akasema a mi baba yao, lakini leo hao ondokeni nao kabisa, nimewachoka hao watoto, nimewachoka kabisa, nendeni nao kabisa. Leo mi nimepata mpenzi wangu anakuja ananiharibia, nyie ondokeni kabisa. Wakawa wanapiga kelele, baba tuokoe, baba tuokoe. Anasema nyinyi nendeni, nendeni kwanza mkatiwe adabu. Najua hawatowaua huyo, lakini watapigeni vizuri sana.
Hao.
Hawatowaua hao, lakini watawapiga vizuri sana. Akawa anauliza baby, baby uko wapi? Mbona umeniacha? Da, yani leo hawa watoto wameniharibia sana bwana. Yani sijui niende wapi, lakini ngoja niende kwa mpenzi wangu bwana, nimechoka, hawa watoto wamenichosha. Na mwisho wa episodi yetu 1 itakuwa imefika tamati. Nawapenda sana mashabiki zangu, naomba msubscribe, mshare na mlike kwenye akaunti yangu. Nawapenda sana.